Tumerejea tena magifti double double kutoka Tigo.
Kutoka Igo.
Unapewa gari 0 kilomita ambalo kama utapewa wewe basi mtapewa mawili wewe pamoja na yule umpendaye. Cha msingi tumia Tigo pesa, Tigo rusha, mambo yawe sodakta kabisa jamani.
Umpendaye.
Cha msingi cha kufanya, endelea kufanya miamala ya kutosha kabisa kwa sababu magifti double double yanakuja kwa ajili yako. Tigo anakuambia love it, live it.
Leave it.
Twende haraka haraka kidogo, tuna dakika chache. Mpaka sasa hivi unaishi wapi?
Niko nalioa.
Na aliweza kuoa? Ameoa.
Salvoa babangu mzazi akafariki baada ya siku 2. Kwa hiyo ikabidi aache honeymoon aende aje huku msibani, lakini kwa sitaki aje.
Maskini.
Kwa hiyo tulivyorudi tu akaendelea na visa visa. Nikaona mambo yanazidi kuwa mengi, nikamwambia naomba talaka. Nimechoka kwa sababu aleti pesa, arudi nyumbani kwa wakati. Yaani tu nimeolewa mke mwenzangu akinaweza kukaa mwezi akarudi kulala kwangu siku moja. Akiondoka asubuhi kwa 10,000 ndo arudi wiki. Huko namuona anafanya kazi. Hata ukimsumbua kuhusu hela matumizi anaweza kukutumia message. Akapost Instagram. Mwanangu nisamee na kula lakini unashinda njaa kwa sababu ya ujinga wa mama yako.
Eh?
Ha, anaposti.
Ashapost hivyo, yes. Basi ndio hivyo imeenda, alikuwa yupo Kenya akanitumia talaka 3 kwenye simu.
Talaka tatu kakutumia, alikuwa Kenya.
Akaniambia ya nimeombea naomba talaka zangu kwa sababu sioni ninachokifanya humu ndani mpaka sasa hivi. Akanitumia 3, nikaona kumbe yuko serious. Sasa nikapigia kaka zangu. Nilivyoelekeza nikamwambia ongea naye basi ajue ananiachaje mimi, tuwafanya nini mpaka nijue hatima yangu, niondoke na watoto au nibaki. Kakangu alipopiga kwa akaongea naye akamwambia mimi bado nampenda, sema nataka talaka, imebidi nimpe tu talaka zake. Ila akashaandika talaka na shahidi Mungu. Kwa kakangu akaongea naye, kakangu akaniambia basi unatakiwa ubaki tu. Wewe baki, mume wako akija mtaongea tena, mtumie message mwambie nisamee.
Eh?
Nisamee mume wangu. Tuma tu hivyo basi.
Kakaako kabisa.
Ikabidi nitume, lakini nililia sana kipindi naituma hiyo message. Sikutaka kumpinga kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo tumekaa mpaka ile muda alivyorudi yeye kutoka Kenya, akaniambia talaka mimi ndo nimeandika na nimeituma kwenye simu na haina haki yoyote, ipo kwenye simu yangu nyingine. Akaniambia hii talaka mimi ndo nimeivunja. Nikamwambia talaka 3, tena shahidi yako Mungu. Mimi ni Muislamu najua kabisa hapo hamna
Hamna
Hamna ndoa.
kinachoendelea.
talaka.
Hapa ndo haipo na hamna kwenda kokote kwa sababu mimi ndio mume na hamna mtu anajua kama nimekupa talaka. Nikamwambia sawa, lakini toka hapo nikawa sina tena mapenzi na yeye.
Amana.
Yaani hata nikija hivi naweza nikaondoka tu simu yake kwa sababu najua mimi sio mke wake. Nafanya mambo yangu, anaondoka. Yaani alivyorudi bado ndo akazidisha kasi za kutokuacha hela ya matumizi na anaondoka. Yani kwenye kichwa chake nahisi anawaza huyu nishamwacha. Yaani namhifadhi tu mule. Kwa mpaka mwisho nikaamua kufanya interview, alinifika hapa.
Hapa.
Kwa sababu nilienda naye hadi serikali za mtaa, serikali za mtaa akaniambia huyu mstaarabu hivi anaweza kufanya vitu kama hivi. Hawezi, huyu baba movie zake zinafundisha sana, wewe ndio mkorofi. Hebu rudi nyumbani huko.
Kwa haraka haraka lazima mtu aseme hivyo.
Kwa haraka haraka ye Madebe lidai.
Hey. Yeah.
We, yule baba akiongea maneno unaweza ukasema da angekuwa mume wangu huyu. Umenielewa? Ukaona kama wewe dunia umeikosea.
Umekosea.
Hata nilipofanya interview sikujua kama nitapokelewa kama nilipopokelewa.
Ndio.
Nilisema ni kama watanipokea tofauti wakahisi mimi ni mbaya, basi hata nitakufa. Kwa sababu ninayopitia ni makubwa. Afu dunia ikijua kama mimi ndio mbaya wakati ana mapungufu, na waepusha wanawake wenzangu na yeye kwa sababu wanateseka sana. Nitakuwa nakosea jamii kwa sababu kuna ambao wakikutana nao wanampenda sana, wanahisi awe mume. Umeelewa? Na hawajali kwamba kuna wanawake wengine na hawataki kujua kuhusu sisi ambao tutawapa ushauri kwamba sisi tunateseka, yeye atakula bata ndani ya miezi 2, atarudi kwenda anatuchezea chezea. Kwa hiyo nilitamani interview nifanye watu wajue kama mimi nimeshaachika, sio mke wake tena.
Okay.
Yes, na wanawake wenzangu.
Na kwenye nyumba umetoka hujatoka?
Vitu vangu vipo kwenye nyumba, ila nimekuja Kimara kupumzika kwa dadangu. Siko sawa nikikaa mwenyewe.
Ah.
Natoka amekupa hiyo talaka ina muda gani?
Inakaa miezi 3 hivi.
Ina miezi 3. Kwa hiyo bado mbichi kabisa.
Mbichi eh.
Na talaka tatu kweli zinaruhusiwa namna hiyo?
Maskini.
Yani hapo umepewa tatu.
Pole. Kwa Madebe lidai ni hivi.
Tatu maanake. Yani hapo tatu Dida, kwanza kwa kufafanulia.
Ana mwanamke tayari kama kampa huyu miezi 3, huyo mwanamke ana muda naye gani alomuoa?
Ana mwaka sasa hivi na kama miezi 2 hivi. Ana mtoto sasa hivi naye mdogo.
Kwa
Na kwa Madebe anatoa ngapi?
Kama 7 hivi wa nje. Yaani katika matukio yote anayofanya, wanawake wanaojitokeza ni wengi, wengine wanaomba msaada, dada Chanuo nakaa Mtongani, naomba unisaidie, nimeambiwa wewe ni mwema sana. Mimi nina mimba ya mwanamume wako anisaidie.
wewe kwa haraka haraka ulivyoona mpaka kesi ulizopewa, unavyopigiwa na wanawake wote, kama ni wangapi saizi wamefika ukichanganya na wakwako?
Unavoona wana watoto wangapi?
Wanafika 10 na nahisi na wengine wana mimba huko.
Babu Idi.
Huyo mimi kanizidi.
Sawa. Kakuzidi.
We.
Ah, kiboko yako huyo.
Mimi naomba nimpigie Madebe lidai.
Mpigie.
Bwana Madebe lidai.
Haya Dida, leo tena siku ile.
Unajua, huwaga anasemaga vile, anasemaga unajua. Sijui nini nini nini.
Haya Juma, naomba leo tena kwa mara nyingine.
Na nini na nini na nini.
Sikio kwa Temba ukaniomba msamaha, leo niombe msamaha kwa kuniambia mimi Madebe naye kanani.
Ah, nisamehe. Madebe kiboko.
Niambie msamaha ni Babu Idi.
Ah, samahani nini?
Maana mimi hapana we.
Namba moja Madebe, namba mbili wewe.
Ngoma anakwambia 10 na wengine wana ujauzito.
Mungu Baba.
He, Madebe we.
Kwani Madebe ana umri gani? Ana miaka mingapi?
Ana miaka mingapi?
Amezaliwa 88.
88.
Kama mie.
Kama wewe.
Kanizidi.
Wewe una wangapi hiyo?
Wawili hao, alhamdulillah, inananga inapaa.
Asa chuma mwenzio kina 10 na bado anakwambia wengine au wenye ujauzito ni wangapi?
Na wengi hapo bado ndo anawajua yeye.
Wanaonipigia simu kulalamikia kwamba ametelekezwa ni wawili.
Wenye ujauzito yeye wangapi? Wawili.
Na mwingine yuko kwa Zali katelekezwa, kwa anipigia sana simu.
Wana ujauzito.
Kwa Zena?
Amezaa kwa Ziziani.
Kwa Ziziani.
Huko si ana kikundi cha mazoezi. Hadi yule mmoja aliyokuja kutaka huduma.
Ah, wengine wa vikundi. Wewe kwani alikutolea wapi?
Kikundi chao. Kamtoa kwenye kikundi.
Mimi nilikuta Buza, nilikuwa fanya nyimbo moja ilikuwa 2009 mwanzoni.
Ah, okay. Hebu mpigie hapo Madebe.
Yuko mjini?
Yupo mjini.
Yuko Chanika.
Japo anadanganya watu yupo Kenya sio wapi. Mara kuna watangazaji wanipigia na mbona.
Kwani hiyo nyumba Chanika ndo nyumba yake kabisa.
Na Temeke pia Buza kuna nyumba yake ambaye amejenga na mke wa kwanza aliondokaga kwa mazila akaiacha.
Ana nyumba yake. Mke kaiacha.
Mazira.
Madebe anataka watu wakasirike tu waondoke waache nyumba.
Waache
Wewe
Waache nyumba ndio.
nyumba.
usiache nyumba.
Wewe usiondoke.
Anasema wewe usiondoke.
Usiondoke, unaenda wapi? Una watoto naye wawili.
Yaani wewe ndio wewe wa kwanza kwenye mfano. Kwa wengine wote.
Yani wewe sasa muonyeshe mfano, manake ukiacha hivyo atakuja na huyu naye atakuja atamwacha huyu.
Simu yake inakata kana kwamba hayupo.
Hayupo Tanzania.
Sijui inavyoonekana.
Jaribu WhatsApp, jaribu WhatsApp.
Ndio inampigia hapa.
Inaniliwa.
Afu Madebe mbona nilipata mke mzuri
Yaani huwezi kuamini kutaka.
Mbona mpole sana yule kaka?
kabisa.
Kuna mtu kasema hivi, amesema kwamba hivi, ama kweli yakikukuta ndo unajua huyo dada alivyoingia kwenye ndoa alikuwa na vishindo. Yani wewe uliingia na vishindo shoga yangu na wewe.
Aliingia na vishindo eh?
Kuna mtu kaandika ama kweli akikukuta ndo unajua huyo dada alivyoingia kwenye ndoa alikuwa na vishindo dida.
Hapana.
Mimi na udugu wangu ndo alikuwa mke mwenzie wa huyo jamaa. Yule dada akawa ananiambia subiri utaona picha, ndo maana naamini leo ama kweli usitamani maisha ya mwenzio. Fundi Sania shangingi la mashamsham.
Kumbe na wewe ulimtoa mwezio.
Sasa huyo kama ni swala la ukewenza, si unajua mambo ya ukewenza
Hapana. Hapana. Hapana.
Ukiwenza
yale.
Ukianza na
lazima.
Lazima huyo aongee hivyo.
Kwanza niliingia mimi kisiri, ndoa yangu haijakuwa nini ya kutangaza.
lakini yule umkuta akakwambia subiri na wewe utaona picha, alikwambia?
Nimeolewa kisiri sana. Na sio nilimkuta mimi ndio nilikuwa wa kwanza, sema sikutaka kuolewa, yeye akaolewa kabla yangu. Ila mimi ndio nilitakiwa niwe nafasi yake.
Na kweli siku anaondoka alikwambia subiri na wewe utaona.
Hapana. Na nilimpigia simu nikamwomba naomba tukae wawili wawili, usidai talaka kwa sababu nilisikia anadai talaka. Sema na watu wake wengi wanatukanaga sana, kwa hiyo usishangae hizo message.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mdada wabuzabuza huko
Huyo dada kwaona kushambulia.
Mabuza huko.
Mpaka sasa hivi na ndio huyo karudiana naye juzi, amerudiana na amerudishwa kwenye nyumba ya bondeni ya mke mwingine.
anakushambulia.
Anaishi
Kwa hiyo huyo dada ambaye alikuwa mke mwenzako karudiwa.
karudiwa na alipewa talaka 3.
Na karudiwa, alipewa talaka tatu hapo na talaka hapo.
Yes.
Kapewa talaka tatu karudiwa, kwa hiyo anakaa nyumba ya mke mwenzie.
Nyumba ya mke mwingine ambaye ni wa kwanza na anampangia
Na bado huyu wa juzi tena naye ambaye yuko kwenye ndoa.
Yupo kwenye ndoa. Huyu kwenye Adida Madebe kiboko.
yes, huyo kapangiwa.
Wewe dada rudi kwenye nyumba yako.
Na siku leo
Kaa kwenye nyumba yako usitoke.
Rudi kwenye nyumba yako. Tena ikiwezekana na wewe tafuta boyfriend umo
Madebe tunakutafuta. Hapana, hapana, hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Juma unarahisishaga mambo.
Kwa hiyo manake Juma
akuchoma mchome.
manake Juma huyu akirudi manake Madebe ukiacha wale watano kwa watakuwa wana
Kuna wadada ambao wana ujauzito.
Ambao hawajulikani hao.
ujauzito.
Kumbe lakini wakwe zako wanakupenda
Yani kwa ukiacha sasa hivi.
sana. Na juzi wamenipigia simu asubuhi waliona interview.
sana.
Wakaniambia umefikia hatua ambao unafanya interview kweli umechoka mtoto wetu. Kwa sababu tumeshindwa kupambania.
Maskini.
Ole, afu anaonekana anampenda Madebe.
Usilie mpenzi.
No, simpendi.
Unampenda.
Kinachokuuma
Simpendi tena.
Unamforce kumpenda.
hasa ni nini? Labda ungependa kuongea kwake popote pale alipo, unapenda kumwambia nini labda?
Ona kidomo chake.
Yaani kitu ambacho kinakuuma mpaka unalia hivi ni nini?
Cha kwanza nataka kuwa naye mbali. Kama atahudumia watoto, manake hahudumii watoto wake, ana muda sana. Na mtoto wangu ambaye anatakiwa aanze shule hajaanza na hajanitafuta kusema kwamba ampe ada au nimpeleke shule. Kingine achia akaunti yangu ya Instagram kwa sababu mpaka sasa hivi mashabiki zangu hawaelewi nani anapost kwenye akaunti yangu. Mimi nina password anaiba.
Kaishika yeye.
Kwa anapost hadi mimi nafanya interview anapost kwamba tuko kwenye mapenzi, anapost hadi Instagram kwake.
Kaishika yeye.
Kwa mashabiki wanasema hii kiki ya movie wakati ni maisha ya uhalisia naumia. Yes.
We Madebe, mwachie mwenzio Instagram yake.
Mwachie bwana.
Unaposti uko naye kwenye mapenzi, kumbe mwenzako anaumia.
Mbona
Kwa nini mbona
Hii inaumiza
ufanani?
ufanani Madebe lidai?
Juma.
Mbona mnataka kutufanya watu wapole wapole mkiongea tusiwaelewe?
Madebe, nikwambie kitu kimoja Madebe, ukiona chozi la mwanamke linadondoka kwa ajili yako,
Analia kwa uchungu mpaka sauti inakauka bwana. Wewe umekaa na kulala huko na wanawake
manake
Usilie, usilie
zako.
umemuumiza Madebe
mpenzi.
Umemuumiza.
popote ulipo, umemuumiza vya kutosha.
Haya mapenzi kwani sasa hivi yamekuwaje?
Pole pole dadangu, pole.
Naangalia mwanamke anakuambia,
Juzi Baba Levo, leo Madebe jamani.
na mwanamke anakuambia kitu kimoja, nimechoka.
Mimi ndo maana mapenzi hayaniumizi.
Juma, sikiliza sauti ya Chanuo, anakuambia nimechoka, ninachokiomba
Nikiwaambiaga ndugu zangu mimi mapenzi hayaniumizi, mnielewe.
Na mwanamke akichoka kachoka.
hudumia watoto wako tu.
Basi.
Muachie na akaunti yake ya Instagram, ana watu wake ambao wanaweza wakampa hata shilingi mbili tatu katika kazi yake. Nayo umeizuia, unaposti mapenzi anakupenda. Hebu muachie mwenzio.
Madebe,
Mpe akaunti yake.
Haya mapenzi kwani yamekuwaje? Mbona wanaume mmekuwa kama wakatili baadhi yenu?
mwanamke analia kiasi hiki. Hivyo kumwangalia Juma anaweza kakosa mwanaume wa maana, kwa nini kung'ang'ania wewe?
Wewe anakosaje wewe?
Atapata tu huyo, si ndo anamnani, anamzuia.
Sasa anampiga pini.
Madebe hapatikani kwenye ila tutamtafuta Madebe aje ili tuweze kusikiza huyu mwanamke sio chizi aliye namna hii.
Na machozi yake atalipa.
Utalipa Madebe popote
Na
Atalipa
pale ulipo, kama Madebe au kama nani.
kinachomuumiza ni kwamba Madebe bado anajifanya anaendelea kuposti kwenye akaunti yake, kujifanya hao wako sawa.
Kwenye akaunti yake kwamba wako sawa, kwamba hiyo kama ni kiki.
Jamani, anayeposti sio dada, sio dada hapa.
Kama ni kiki, sio Chanuo.
Hiyo sio Chanuo, ni Madebe.
Ni Madebe ndo anaposti.
Madebe, ili chozi utalijutia Madebe. Filamu zako sasa hivi utasikia saidia ubora wa filamu Tanzania wamekufungia.
Maana huyu sio hawala, ni mke huyu.
Endelea.
Una watoto wawili, mmoja ana miaka mingapi?
Sasa na miaka 4,
Ana miaka 4, mwingine wa mwisho
miaka 2 na mwezi mmoja.
ana miaka 2 na mwezi mmoja. Hebu niambie, wadogo sana Madebe, tafadhali,
Ah, dogo sana.
Na
popote pale ulipo Madebe unawatesa watu.
Madebe
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi hatoi hela yoyote.
Yaani hapo kuna wanawake tena wengine wanaingia.
Na juzi nimtumie message nimpigia hajapokea baada ya interview. Akaandika X kwenye Insta story yangu. Nikamwambia usitume message kwenye Insta yangu kwa sababu mimi sitaki kupost kitu. Mimi na password ya na email. Kuna kipindi nitaka kuhakiwa akaichukua account yangu akamwambia nakusaidia. Kwa hiyo toka hapo akawa hataki kunipa email. Nikitaka anipa password. Kwa hiyo akawa andika sio X kama leo kaandika weka promo yake ya movie, nikaingia nikafuta, nikapost kipindi hiki. Kwa mara andika kwenye leo Insta story yangu sio kaandika sio nitakoma, sio mkae kwa kukoma, sio kwa nini sijui kaandika.
yani kwamba mnashushua watu
Yes, yani kama ni kiki yani. Wakati sipo,
Kama ni yeye anatengeneza mazingira ya kiki.
ya kiki, yani kama ni kiki inafanyika
yes, anipi kazi sasa hivi, sijui ni kaniambia hutofanya kazi basi unajifanya jeuri na hamna kwenda kufanya kazi kokote. Mtu akitokea anataka anaweza kaambia milioni 10 kiongo endi kokote.
ili usipate tu kazi.
Ah.
Sasa anaishije na watoto Madebe?
Anamtamjia mtu hela nyingi ili amkomoe.
Huyu anaishije na watoto?
Maana anatesa watoto sasa.
Hii unaishije na watoto Madebe?
Ah, mbona ufanani?
Unakosea Madebe, ufanani.
Pole.
Madebe ni kaka ambaye sisi tunakuchukulia kama ni kaka mmoja mwenye busara, kaka ambaye unaweza ukawasaidia wanawake na tunakuona una busara. Sasa roho hii roho gani Madebe uliokuwa nayo? Hebu mrudishie mwenzako akaunti yake.
Ushae kumpeleka ustawi wa jamii kwa ajili ya watoto?
Pili, usaidie wenzio
Usienda
Ustawi wa jamii kwa ajili ya watoto.
watoto.
mshtaki.
Niambia kwa sababu nilivyoenda serikali za mtaa waliponishushua akaniambia rudi mimi
Ni kama hivi tunavyomuona sisi.
Wamemshushua. Wanaona muongo.
Alafu serikali za mtaa msio mnamwangalia mtu sura.
Mnaangalia tusoni kwa
Mtu kwa sura.
Msimwangalie mtu usoni, huyu dada anateseka.
nini?
Yaani hawezi kulia kama bwege hivi.
Mpaka mtu aje kufa ndio useme, hey, kumbe kweli.
Yaani msimwangalie mtu usoni, msikilizeni mtu
Kuna watu mpaka unaona kafa.
Kumbe.
anasema nini.
Maana hapo ana depression ya hali ya juu dada watu.
Sasa mimi naenda kwa Madebe kwenye Instagram yake.
Ndio.
Tumwandikie, tumshambulie.
Tumwandikie, tumshambulie Madebe, tunataka akaunti ya mkeo irudishe.
Na wewe msikilizaji wa Mashamshamu, nenda kamshambulie sasa hivi, tunaomba arudishe.
Rudisha. Inshallah Mungu atakufanyia wepesi, utasahau yote.
Awasaidie watoto, dada anateseka. Twendeni dada, usilie. Midhali umekuja Mashamsham, umesikika na kina mama yetu, mama nani anaitwa Mama Gwajima amesikia.
Mama Gwajima.
Amesikia.
Tunaomba Mama Gwajima ili kitu hiki kichukulie kama nini.
Kabisa kabisa.
Maana kuna wengine wasanii wakijiona wasanii wakubwa
Ah. Wanajua na nguvu, wanapo pa
Maana
wanajua na nguvu.
kuongelea.
mtu mwingine ana hakuna hapa ni yake.
Hapa hakuna msanii, hapa ni haki ya mtu.
Maana umeona huyu kaweza kuja kutoa dukuduku lake.
Dukuduku
Wengine
Kuna wangapi
wangapi kwa
wanajua wengi.
huko?
wangapi?
Kuna wangapi huko ambao wanafanywa vitu vya ajabu?
Na bado hapo hapo kuna baadhi ya watoto wa kike tena wanajipeleka tena kwa Madebe.
Kwa Madebe tena.
Madebe.
Si huyo karudi mwingine anaambia kashauri kampeleka Temeke. Sema Madebe waoa jamani. Madebe.
Sio wao tu Madebe, tuseme hivi, tunaomba haki na sheria ifate mkondo wake.
Kabisa.
Unajua kitu kimoja, watu wanaona kwamba hawa wasanii wanaume ambao wanawatelekeza wanawake hawawezi kufanya kitu chochote. Sheria ipo, huwezi kutelekeza mtu na watoto wa miaka 4 na mwingine 1.5, utoe hela unatoa 7,000.
Ndio. Ah.
We Madebe tunakupigia debe na Madebe yenyewe
Alafu hapo
Na unapoteza mashabiki vile vile bila kujijua.
hapo unamnyanyasa binti wa watu, unataka kuonyesha watu kama ni kiki
haiwezekani.
Ni kiki,
anakufanyia.
Eti ni kiki, sio kiki
sio kiki.
Sio kiki, ni kweli.
jamani, dada watu wanalia.
Mpe akaunti yake, usilete mambo ya kizamani.
Mpe akaunti yake ili kila mtu aendelee na maisha yake.
Hiyo akaunti ilikuwa inaitwaje?
Chano chakali tu.
Chanuo Nchakali tu.
Haya.
Chanuo Nchaka.
Turudishie Chanuo Nchakali tu.
Unaona chakali tu.
Tutakuja huko ko.
Tunaposti. Juma tuposti.
Turudishie.
Amrudishie mwenzie akaunti yake.
Rudisha akaunti ya watu.
Usijifanye mwema kwenye
Mambo
Manake watu wanaomfuata huyu wanamwandikia DM za biashara, yeye anawakomoa, anawaambia milioni 10.
macho ya watu, kumbe mwenzako unamtesa.
Milioni 10.
Anaambia milioni 10, milioni 10 wapi? Mpe mwenye akaunti yake afanye biashara na watu.
Afanye biashara na watu.
Unamtesa dada wa watu.
Na ole wako yaki.
Baada ya kusikia haya ule wako yake.
Akaunti yetu inaitwa Chanuo
Tunakuja wote huko.
Chanuo Mchakali.
Mchakali.
Mchakali 2.
Underscore tu.
Chanua underscore Mchakali 2.
Twendeni wote kwa Madebe. Twendeni wote kwa Madebe.
Hii hapa.
Madebe anatumia account yake inaitwaje?
Madebe rudisha bwana.
Madebe lidai.
Madebe lidai.
Madebe Lidai.
Hivyo hivyo tu.
Twendeni kwa Madebe Lidai, tudondoke pale chini. Atupe account yetu.
Tunaitaka Chanuo.
Tunataka amsaidie mwanamke mwenzetu.
Usijifanye kauzu, sio vizuri. Hata ufanani na vitendo hivi.
Umeoa unaacha, unaoa unaacha.
Ah.
Saidia watoto wanateseka.
Ndoa 5 mtu mmoja, watoto
Tano
Basi kama
10 na
kamrudia na mwanamke mwingine kamweka nyumba bondeni ya mwanamke mwenzie.
umechukua akaunti kamrudia mwingine kashamweka bondeni huko.
Mama siala nini?
na mwanamke bado upo tu, mwenzako anayapitia yote au umekaa tu unacheka.
Kwa hiyo manake yule
Kwa hiyo cha mwisho unasemaje? Chanuo.
Nawashukuru kwanza sana. Kwa sababu mpaka hapa nilipofika ni kwa neema tu. Nashukuru watu wote wa Tanzania ambao wananipa company sana.
Usilie ndugu yangu, ganga mara mama. Ndio maana nzio tunaganga mara.
Sikutegemea kama watanipa support.
na Chanuo kwanza Madebe kafunga nani ukifollow yani mpaka
Comment.
Ngoja ni
akuaccept yeye.
Ah, kaeka private.
Hebu naye mkomesha hapo. Si unayo hapo?
Na wewe fungua.
Ifungue.
Kwa nini ataomba?
Kaweka private.
Amekuweka ya kwako?
Kaweka private,
Ifungue, fungua.
Kaweka private. Fungua.
fungua account ya kwako.
Wewe usituchanganye sisi, fungua akaunti yako.
Kumbe anasikia ile simu yako anaziona basi.
Anaona na anasikia hapa alipo. Fungua.
Fungua. Kitu sishindwe au sio?
Ha?
Ifungue watu
Kaweka
Dada sasa hivi
tukamchane ukweli.
private.
usilie, gangamala, simama imara.
We gangamala.
Tuko pamoja na wewe. Tukija hapa tutakupigia simu, vipi amesemaje Madebe?
Tutajulia hali kila siku.
Alafu anajiweka matangazo yake.
Vipi matanki yanaendeleaje?
Hii filamu yake ambayo ameandika hapa juu ni ya kwake au ni ya kwako?
ya kwake anaitwa Kishokutu.
Anaitwa kesho kuna unatoa na unapata hela.
Anaiposti hapa.
Kwa anapita na upepo huku na huku.
Wewe fungua.
Na upepo wewe.
Kaweka nini private?
Kaweka private, ifungue.
Wewe toa private
Wewe toa private.
Toa private.
tukufollow.
Nisaidie kutoa tena.
Hebu msaidie hapo Juma. Kutoa private hapo.
Kafanyaje?
Kaifunga si ile mpaka umfollow kwa accept.
Ah, kwa hiyo unaitoaje tena hapo tena mtihani Madebe lakini.
Hebu Juma msaidie hapo. Kwa maana yake anatusikiliza Madebe.
Anatusikiliza vizuri na anasikia. Wanawake tupambane na wanawake wenzetu. Tuendeni kwa Madebe Lidai pale tumwambie atuachie kaunti yetu, awasaidie watoto. Mwanamke anateseka, mwanamke sio chizi aweze kulia namna hii. Unafanya nini? Haya, sasa hivi umeenda kuifunga akaunti ya mwenzio asiweze kuingia.
Kuna simu inaingia.
Kazi zinakuja jamani.